Rafael Daudi cheza pembeni kumtafuta Kesi. Hassan Kesi jaza ndani kule kwenye lango la timu ya Mlandege, gonga kichwa, wanaandika goli Yanga. Amerejea, amerejea na anaomba radhi, amerejea na kuomba radhi kwa mashabiki wa Yanga. Juma Mahadhi.
Na aina ya goli ambalo amefungwa moja kwa moja, matatizo yanakuwa kwa goalkeeper kwa sababu mpira umepitwa ndani ya penalty area ama goal area. Ndani ya goal area anaweza kufungwa, ni mpira ambao hakuweza kufuata na kuweza kuupangua, lakini muona alivyofuata, matokeo yake amerejeshwa huko huko mpaka kuweza kufungwa kiulaini zaidi hasa, na mabeki pia hawajakuwa makini kwa upande mwingine.
Kwenye mtandao wake wa kijamii Juma Mahadhi aliomba radhi uongozi, wachezaji na mashabiki wa Yanga kwamba alipotea ile hali kipaji chake ni kikubwa, lakini akaomba radhi na kuahidi kujirekebisha.
Yanga wanapata
Kijana Omar Haji, Pius Buswita, Haji Mwinyi jaza ndani huku Kabamba, nafasi ile kwa Mahadhi. Kweli ameamua kuomba radhi, ameamua kuomba radhi kweli kweli, akiahidi kufanya kazi na kazi sasa inaonekana anaifanya. Kwa hiyo kweli anaweza. Ameenda kwa viongozi wake kuambia sasa kazi niliyoomba mnipe niifanye naifanya.
Na mpira ambao aliweza kufunga ni mpira ambao ameweza kupata ndani ya goal area. Ni mchezaji ambaye anaonekana mtulivu sana akifika pale, kwa sababu wangekuwa wengine wangeweza kumpigisha kipa chini, lakini alikuwa anajua goalkeeper atakaa chini, lazima ni upeleke juu mpira ili nipate kufunga. Na
Dakika ya 36, Juma Mahadhi anaipatia tena Yanga goli la pili.
kama ulivyoona kwamba goalkeeper ameshindwa kabisa kuweza kuzuia na kuweza kuandikia goli la pili kwake yeye, na ipata goli la pili na timu ya Yanga pia.
Haya, Abubakari ame ingia nao nzuri ile, Makame, Omari Makame, Omari Makame anaipatia Mlandege goli.
Na hii ni ukiangalia aina alivyoweza kumwekea pasi, alimwekea vizuri na alivyoingia kwenye 18 tu akaweza kuupiga kwa kumuona kipa yuko wapi na vipi ni upige mpira. Kwa hiyo ni goli ambalo zuri pia la kiufundi ndani yake.
Ilitangulizwa maridadi ile na Abubakari Ame Louis, kamkuta Omari Makame.
Kuna michezo mitatu majira saa 8:30 mchana.
Hassan Hamisi Ramadhani
Mchezo wa kwanza itakuwa ni kati ya URA ambao watacheza na Mwenge.
gongea na uzuri vijana Mlandege, tafanyaje? Jaza ndani kwa George, kamata uzuri goalkeeper Ramadhani Kabwili.
Katika mchezo huu viingilio jukwaa la Urusi, jukwaa la Zara pamoja na Movit itakuwa shilingi 1000, Wings shilingi 2000
Cross pia ilikuwa nzuri sana na angekosa tu mwenzake angeweza kumalizia.
Haya,
na VIP A, B, C na D itakuwa ni shilingi 5000.
gonga kichwa Hassan Ramadhani, jaza ndani Mohamed Abdalla, Hassan Ramadhani na kukamata goalkeeper na kuachia. Anavyojirusharusha sasa. Kesi naye kaumizwa. Do.
Refari wanatakiwa kama vile wanaachia wapunguze joto lao, alafu ndo wanachukua adhabu.
Amekaa pembeni.
Anamwangalia nani ana
Baraka Haule ameamua kuwaacha wanaopigana wapigane, akimaliza yeye ataamua.
nini akifanye.
Maana akiingilia atakuwa aoni kote. Kwa namna alivyojirusha ile ya kwanza Hassan, kwanza aliangalia na mpira mahali umeenda, alivyofuatwa basi akajiongeza yani.
Akajiongeza.
Kabiringika biringika.
Sasa nayo nasema nini?
Ameitwa Andrew Vincent. Ameitwa kadi nyekundu, kadi nyekundu kwa Omari Makame pamoja na Andrew Vincent. Kadi nyekundu kwa Andrew Vincent Chikupe, lakini vile vile kwa mfungaji wa goli la timu ya Mlandege kijana Omari Makame. Omari Makame yeye ni kwa kumchezea Kesi.
Buswita, Saidi Musa, Buswita, Kesi anakomba kidogo, Buswita kamrejeshia tena Kesi. Kesi jaza ndani huku, gonga kichwa kile Manuel Martin, goal kick. Touch yake ya kwanza ile,
Mjomba Martin wenyewe wanamuita mjomba Martin.
kashinda kuona lango.
Lakini aliweza kutokea vizuri zaidi.
Chezo zuri, Adam Hamadi amegongea 1-2 ile. Hamisi Abu Adamu anajaza kwenye lango la timu ya Yanga. Foul. Mtu mzima Nadir anaambia tulieni vijana, dakika zenyewe zimeshakuwa za magharibi hizi. Ndefu ile, goalkeeper kaacha. Anajisacha, anamwambia njoo. Anambia Masudi njoo. Huyu anaita majina kabisa. Mbona kaa nyekundu? Ah, kabadilisha.
Tumia tekniki nzuri sana, umeona kwamba mpira kaukosa, alafu na yeye lazima afanye vyovyote ule mpira usende au nini. Umeona ni yellow card safi sana, ni yellow, lakini kwamba amepata kurudi na kujipanga zaidi.
Kadi ya njano kwa goalkeeper Masudi Kombo Masudi. Takwimu kwa dakika 90, Yanga wakipiga mashuti matatu, Mlandege manne ambao amelenga lango la kwenda nje ni 4-6. Kona Yanga wakipiga 2 na Mlandege pia 2. Foul kwa Yanga 11, 13 kwa Mlandege, kuotea mara 3 kwa Yanga, mara 2 kwa Mlandege. Kadi ya njano 2 kwa Mlandege na kadi nyekundu ni 1 kwa kila timu. Yanga wakirudi kumiliki mpira kwa asilimia 52 kwa 48 za Mlandege, na hiyo ni kwa dakika zote 90. Kionyesha hivyo Yanga wakiibuka na ushindi wa goli hizo 2-1 dhidi ya vijana wa Mlandege.
Hassan Ramadhan, timu yako leo imeingia uwanjani ikihitaji pengine pointi 3 ili kujiweka katika mazingira mazuri zaidi mkiwa vinara wa kundi lenu, lakini imepoteza mchezo kwa magoli 2-1. Unaweza kuzungumziaje hasa kiufundi nini ambacho kilipungua dhidi ya Yanga?
Mimi nahisi hakuna kilichopungua isipokuwa walituotea mwanzo. Waliposhtuka wao ndo walipowina, tuliposhtuka sie ndo tulipokufa.
Vipi, mmejipangaje kuelekea sasa mchezo unaofuata?
Mchezo unaofuata pointi 3 muhimu, kifupi. Pointi 3 muhimu. Ndio hivyo.
Shukrani sana.
Asante.
Huyo ulikuwa ni upande wa Mlandege, lakini hivi sasa nipo na nahodha wa Dar es Salaam Young Africans Nadir Haroub kuzungumzia kile ambacho kimejiri katika uwanja. Nadir, umepata ushindi mchezo wenu wa mwanzo wa kwanza kabisa. Umuhimu wa ushindi huu kwa kikosi cha Yanga?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumecheza salama na tumemaliza salama. Ila tu katika competition game ya mwanzo must lazima ushinde ili ujiwekee mazingira mazuri ya kusonga mbele. Na pia tunashukuru vijana wamepambana, japokuwa Wazanzibari wanajua sana mpira, unajua sasa ina maana kwamba tunatakiwa tukiingia tuwasome kwanza ili tuweze kufanya vizuri. Second half tumeingia kama tume relax, wameweza kupata goli, lakini baadaye tukashtuka na tukaweza kulinda vizuri na tumeweza kupata ushindi goli 2.
Andrew Vincent amepata kadi nyekundu, labda kwa kuzungumzia hili, naelekea kwenye mchezo mwingine, amekosa pia beki mwingine wa katikati.
Ni kweli tutakuwa tuna tatizo, lakini kwamba Yanga ana kikosi kipana, nadhani anaweza akaja akacheza Pato, akaja akacheza na Saidi. Wapo watu ambao wataweza kupambana, kwa sababu ina maana kwamba wale ndio hatuwezi kuwatumia tena kutokana kwamba mmoja ameumia na mmoja na red card, ila tutaangalia ambao watakuwepo waweze kufanya vizuri na kuziba mapengo ambao watomisi katika next game.
Labda neno ambalo unaweza kumpa Abdallah Shaibu Ninja baada ya kuumia katika mchezo wa leo?
Kusema kweli kwamba sio mchezaji mbaya, ila tunadhani kuna mambo nataka nimwambie ili nimweke sawa, kutokana kwamba mchezaji au defender unatakiwa ukienda juu lazima ujiprotect, usiweze ukapasuka ufanye nini, ila tu ni mchezaji mzuri, nadhani anaweza akatusaidia baadaye.
Shukrani sana na hongera.
Asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.